Naitwa Simba Hassan Hamisi na ndio meneja wa uwanja wa CCM Liti. Kwa ujumla maandalizi yanakwenda vizuri kwa ajili ya mechi hizo mbili. Maandalizi kwa hakika yako ya kama tunavyoandaa mechi zingine zote. Unaona? Kwa hiyo hakuna kitu kigeni zaidi ambacho kimejitokeza. Kukata tumekushakata tukiwa tunajua timing kwamba mpaka hiyo tarehe 4 uwanja utakuwa uko katika hali bora kabisa ya majani.
Safari hii kidogo kuna utofauti kwa maana ya kwamba tutakuwa na series ya mechi tarehe 4 Ligi Kuu Tanzania Bara, tarehe 7 ni nusu fainali ya FA na timu ni hizo hizo ambazo zinacheza. Inawezekana kumeongeza ugumu katika maandalizi yenu ya uwanja.
Hakuna, kwa sababu kimsingi hapa tuliwahi kuwa na timu mbili, Singida Big Stars pamoja na Dodoma Jiji, walikuwa wakitumia uwanja huu. Sasa ukitazama kwa mfano zile mechi za awali, Dodoma na Singida zilicheza mechi zote, walicheza na Prison, walicheza na Mbeya City. Timu zote nne zilicheza uwanja huu na uliweza kuhimili. Kwa hiyo nafikiri hizi mechi mbili hazitakuwa na shida yoyote kabisa.
Sawa, labda siri ya kuweza kufanya huu uwanja ni nini? Kwa maana ya tunaona pichi iko vizuri, ushirikiano wenu na wamiliki ukoje?
Kimsingi napata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa Chama cha Mapinduzi, viongozi wangu, katibu, mchumi, mwenyekiti, kamati ya siasa kwa ujumla, wananipa ushirikiano mkubwa sana. Ndio sababu napata hata ule moyo wa kuona kwamba tuna nani. Wengine wanaonisaidia ni Singida Big Stars, wananipa ushirikiano mkubwa sana. Ndio sababu unaona hali ya uwanja iko vizuri kabisa.
Ulishachukua tuzo
Kimsingi ni kujituma na kujua kwamba unafanya nini. Unajituma. Hii nyasi kwa ujumla ziko kama vile binadamu, zinahitaji kula vizuri, zinahitaji kuvalishwa vizuri, zinahitaji kupata huduma zingine zote zinazo msingi. Unaona? Sasa hapa kwa msingi kwa ujumla tunapiga dawa kwa wakati, tunakata kwa wakati, maji yanamwagiliwa kwa wakati. Ndio sababu unaona kwamba hali iko hivi.
Ahmed Athman, katibu wa siasa na mwenezi wa mkoa wa Singida, na sisi ndio wamiliki wa uwanja wa Liti katika mkoa wetu wa Singida. Karibuni sana.
Sawa, ushirikiano ukoje baina ya ninyi na mameneja ya uwanja huu?
Ushirikiano wetu kweli ni mzuri, kama unavyoona picha wameitengeneza vizuri, na sisi Chama cha Mapinduzi tunawapa ushirikiano mkubwa wa maandalizi yote ya kuelekea nusu fainali ya FA pamoja na mechi ya kawaida za ligi.
Wamezungumza gharama, nyinyi ambaye ndio mnaitoa gharama hizo za kuhudumu uwanja?
Hapana, gharama wanaendesha wenyewe kama club ya Singida Big Star.
Yes, kuelekea fainali, amini nusu fainali pamoja na mechi ya tengeneza kamati yoyote ambayo ilikuwa inashughulikia uwanja.
Ndio, kuna kamati inashughulikia na itaanza kazi hivi karibuni, kwamba itaendelea kusafisha uwanja nje ya pitch. Wataendelea kusafisha, na sisi kama Chama cha Mapinduzi, kama mnavyoona, tumeshafanya majukwaa, tumesharekebisha. Sasa hivi nyuma yangu kuna tawa ya kuweka maji lita 40,000 ile pale. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaendelea na ukarabati kwa ajili ya kuboresha uwanja huu, kwa sababu sio uwanja wa mpira tu, hata sherehe zingine zinafanyika hapa za wananchi.
Hebu tupe mikakati. Ukiachana na pichi kwa machache, sehemu zingine hayapo, mnafikiria kufanya nini huu uwanja?
Kwanza uwanja huu unazungukwa na vibanda 138. Tumeanza na vibanda 38. Tukimaliza tunakuja jukwaa upande wangu wa kusini mnaita. Tunaanza kutengeneza jukwaa huku. Ndio mpango wetu wa Chama cha Mapinduzi. Pili, tuna mpango wa kupiga rangi uwanja wote. Kwa maana tunakwenda kwa awamu.
Unaambia nini wapenzi na mashabiki wa mkoa wa Singida hususan sasa kumiminika katika viwanja hivi kuweza kuangalia mpira?
Wapenzi wa mpira wa mkoa wa Singida na mikoa jirani, karibuni sana katika uwanja wa Liti. Uko katika ubora wake, haujapungua ubora wake tokea umeanzishwa. Na wakaribisha waje waangalie mechi katika mkoa wetu wa Singida.
Nakushukuru sana.
Asante sana.